Hii mpango ya kubadilisha Kenya ndio inasumbua watu wengine sana. Hawa majamaa wa maandamano wamekasirika na mimi, ati mimi nataka nichukue vijana wengi waende kazini, watakosa watu ya kufanya maandamano na kutupa mawe. Kwani kuna kijana amezaliwa Kenya hii kufanya maandamano na kutupa mawe? Mimi nataka niwaambie hawa watu wa maandamano, please give the Kenyan people and the Kenyan youth a break. The plan we have of a million jobs for the young people of our country, in our housing program, in our digital program, in our agro-processing value addition and manufacturing program, you cannot sabotage. I will not allow you to sabotage that plan because you have done it for so many years. This is not the year you are going to succeed. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? So mimi nataka niwaambie hawa wangwana, sisi tunawajua na tunajua mbinu zenu, na itaanguka vile ilianguka mbeleni na vile inaangukanga kila siku. So msipoteze wakati. Mpango ya kuhakikisha ya kwamba kuna ajira kwa vijana wa taifa letu la Kenya itaendelea mbele. Kama mtakosa watu ya kufanya maandamano na kutupa mawe, shauri yenu. Kesho kutakuwa na amani Kenya. Nasikia wale majamaa wanataka kufanya maandamano. Mimi nataka niwaambie mapema na mchana. Walifanya maandamano Ijumaa, Wakenya 6 wakapoteza maisha yao. Mnataka maandamano mengine ifanyike tena kesho ati Wakenya wengine wapoteze maisha yao? No, it will not happen. Hiyo tuwachane naye, please. Tulimaliza mambo ya uchaguzi, si ndio? Kwani walikuwa wageni, si walikuwa Kenya hii wakati tulikuwa tunaendesha uchaguzi? Si uchaguzi iliisha? Kama wanataka uchaguzi ingine wangojee, kuna timetable ya uchaguzi. Saa hii ni nafasi ya kufanya kazi. Sijui kama tunaelewana. I want to say for the avoidance of doubt, last week on Friday, 6 Kenyans lost their lives. I will not allow any other Kenyan to lose their life so that somebody can satisfy his political ambition. That is not going to happen. Kila Mkenya tujipange, tuende kazini. Kila mtu na hasoli yake. Ile ingine tunapanga ili tuhakikisha kwamba Kenya inaenda mbele. It is not right for a few people to think that they can disorganize the country, they can sabotage the Republic of Kenya, cause mayhem, cause bloodshed, cause destruction of property. Na pia wajipendekeze hapo ni mambo ya siasa. Hakuna siasa ambaye inapoteza maisha ya wananchi. That is not politics. That is anarchy and that is death and we will not allow. Sijui kama tunaelewana. So hawa majamaa tukutane na hawa, kama wanataka waende kotini, waende kotini, tutang'ang'ana nao huko. Lakini kuharibu mali ya wananchi na kuharibu maisha na kupoteza maisha ya wananchi, that's a no-go zone. Sijui kama tumekubaliana jameni.